Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Warhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhumul akhirin kadhalika naf'alu bil mujrimin wailun yawmaidhin lilmukaththibin. Leo tunaondokea kwenye aya ya 16 kwenye Suratul Mursalati. Paragrafu ya leo Allah anazungumzia historia ya maisha ya ulimwengu wa wanadamu waliopo sasa. Wakati inashuka Qur'ani, wanakumbushwa makosa wanayoyafanya yalishafanywa na wengi waliopita kabla yao, na kama ni maonyo, hata hao wa mwanzo walipelekewa maonyo, kama aya tulizosoma jana, udhran au nudhra. Tangu huko mwanzo Allah huleta mitume akawapa vitabu, lakini yale ambayo walikosea wa zamani na mara nyingine wakapewa adhabu ya hapa duniani, kila wanaokuja wanayarudia tena yale yale, na wengine hupewa adhabu. Sasa na wakati huu Qur'ani inashuka kwa mtume huyu wa mwisho, wale wanaofanya makosa ambayo yalifanywa na watu wa zamani wanakumbushwa. Uelewe kwamba Allah akaja akamwadhibu mtu hastahiki lawama. Watu wanataka waadhibiwe kwa makusudi. Unaambiwa mwenzako alifanya kosa hili, tukampa punishment, alafu na wewe unalirudia lile lile, wala huogopi. Ina maana na wewe unataka hiyo punishment. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma aya hizi kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Alam nuhlikil awwalin, kwani si tuliwaangamiza waliotangulia kabla yenu, watu wa mwanzo waliofanya makosa kama mnayoyafanya? Si mmeshaambiwa kuwa tuliwaangamiza? Sasa hili kwa msomaji wa Qur'ani, kuna sura nyingi za Qur'ani na aya nyingi ndani ya sura hizo zinazungumzia qasasul anbiyai, visa vya manabii na mikasa waliopambana nayo na hatima ya watu wao. Wewe kasome tu wakina kaumu Nuhi, kaumu Adi, kaumu Thamud, kaumu Ibrahim, kaumu nani. Na hawa waliokuja kwa huyu mtume wa mwisho wanafanya makosa yale yale, pamoja na kwamba visa vya matukio ya zamani wanasomewa na wanavijua. Ubishi waliokuwa nao watu wa zamani na wao wanaufanya ule ule, wanayakataa ambayo waliyakataa watu wa zamani. Ndio maana tukasema hii wailun yaumaidhin lilmukadhibin imekaririwa mara 10, lakini haifanani, inahitimisha kila paragraph. Panaletwa somo Alafu zikimaliza aya zake inafungiwa kwa wailu yaumaidhin lilmukadhibin, kuhusiana na hilo somo. Sasa leo ameanza kutukumbusha sisi watu wa zama hizi yaliyojiri kwa wenzetu huko nyuma. Alam nuhlikil awwalin, nyinyi mnachokibisha kipi? Waliotangulia mwanzo kabla yenu si tuliwaangamiza? Na makosa yenyewe si ndo haya haya. Sasa nyinyi mtasalimika vipi wakati mnarudia kosa lile lile ambalo wengine wameangamizwa? Nyie ndo nani? Muachiwe tu. Thumma nutbi'uhumul akhirin, halafu nikafuatisha na waliokuja baadaye. Kama wa mwanzo waliangamizwa, wa pili wakarudia kosa lile lile wakaangamizwa, watatu generation nyingine wakarudia lile lile wakaangamizwa. Ndio hiyo, kisha tukafuatisha na waliokuja baadaye. Walikosea kosa hili watu fulani, tukawapa adabu. Baada ya muda likaja likarudiwa tena na waliokuja baadaye, tukawapa adabu. Walipoondoka na hao waliokuja baadaye wakalirudia kosa, tukawapa adabu. Nyinyi hamjifunzi chochote au hamuelewi mkisimuliwa yaliyojiri kwa waliopita kabla yenu? Au nyinyi mmeambiwa hammo katika watakaoadhibiwa, nyinyi fanyeni chochote, mmeruhusiwa au vipi? Kadhalika nafalu bilmujrimin, kama nilivyowahukumu hao wa mwanzo, vivyo hivyo ndivyo nitakavyowafanyia watakaokosea makosa hayo. Allah anasema alam nuhlikil awwalin, si niliwaangamiza wa mwanzo. Thumma nutbi'uhumul akhirin, halafu nikafuatisha kuwaadhibu waliokuja baadaye. Kadhalika nafalu bilmujrimin, vivyo hivyo nitawafanyia wanaokosea sasa. Wailu yaumaidhin lilmukadhibin, hatimaye ole wao. Kitakachotokea chochote cha hapa duniani hiyo ni bashraf tu, lakini wailu yaumaidhin, adhabu kali siku hiyo ya marejeo, lilmukadhibin, kwa wale ambao wanakumbushwa taarifa hizi, zinaingia katika akili zao, alafu wanarudia makosa. Yani kile wanachokikumbushwa hawakizingatii, hawaelewi. Kwa hiyo wataadhibiwa kama walivyoadhibiwa waliopita. Alam nakhluqukum min ma'in mahinin, paragrafu nyingine hiyo. Kwani nyinyi mnaopinga kufufuliwa, kuna ugumu gani mtu aliyeumbwa akaishi akafanya mambo mbalimbali akalala akawekwa ardhini, kuna ugumu gani kumuamsha huyu akarudi tena? Kama ugumu ilikuwa ni pale mara ya kwanza kabla hajawa mtu huyu mwenye akili timamu akafanya mambo yake, kabla hajawa alipatikanwa vipi? Kama ni ugumu, ilikuwa ule wa mwanzo ndo ugumu kumpata kiumbe ambaye hajakuwepo bado. Huyu tayari yupo, kalala hapa, mseme itashindikana kupatikana huyu? Alam nakhluqukum min ma'in mahinin, hebu angalieni asili ya kuumbwa kwenu nyinyi, si nimekuumbeni kwa maji tu dhaifu kidogo mno. Yaani wewe mtu mwenye kilo 150, 110, 85, 75, wewe unafikiri ile spamu ulioumbiwa ilikuwa ina uzito wa gramu ngapi? Haifiki hata gramu, ikatengenezwa mpaka ukawa wewe bouncer, mzee mzima. Sasa hebu recall historia ya huku kuumbwa kwako halafu ndio upinge kwamba aliyekuumba huko mwanzo hawezi tena baada ya kukuumbua kukurejesha. Alam nakhluqukum min ma'in mahinin, kwani nyinyi hivyo mnavyojiona hivi sasa mlivyo, si nimekuumbeni kwa maji tu dhaifu kidogo, ndo mmekuwa hivyo. Fajaalnahu, niliyajalia maji hayo, niliyaweka maji hayo fi qararin makinin, kwenye kitulizo imara, mahala pazuri palipokuwa pameandaliwa. Hapa ataumbwa kiumbe mpya, ni kwenye mfuko wa uzazi wa mama, ndio inaitwa qararu makin. Mama anaweza kwenda kisimani akaanguka njiani, wewe umo tumboni, uko safe. Yeye ataugua maumivu, wewe uko salama. Process za kukutunza zinaendelea kama kawaida. Umewekwa mahala pazuri, mahala salama, ukapita steji zote ulizopita za kuumbwa mpaka ukakamilika, ila tu ulikuwa mdogo sana. Ukishatoka kule kuja huku tena panapatikana growth process, unakuwa. Lakini uliumbwa ukakamilika tumboni kwa mama. Kwa hiyo hayo maji dhaifu yaliwekwa mahala maalum, ila kadari maalum, na hapo mahala maalum maji hayo yaliwekwa kwa muda maalum. Uzoefu unatuonyesha ni miezi 9. Kwa kawaida miezi 9 kwa watu sisi wa sasa, huko zamani sijui, lakini sisi sasa ni miezi 9 mimba, na wengine wanazaliwa kabla ya hapo na wanaishi ila qadari maalumi. Tulikuweka katika mfuko wa uzazi kwa muda maalum. Faqadarna, mahala hapo maalum tulipokadiria utengenezwe kwa muda maalum, faqadarna, ndipo tulipofanya makadirio yetu, tukatengeneza zile stages ambazo wewe ulipaswa upite. Fani'mal qadirun, kwa hiyo sisi ni wakadiriaji wazuri tulioje. Yalianza manii, ni maji tu, yakaongezeka yakaongezeka, kama Mtume alivyosema, yujma'u khalqa ahadikum fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik ila akhiri alhadithi. Hukusanywa umbo la mmoja wenu tumboni kwa mama yake kwa muda wa siku 40, yanakuwa yako manii. Yani ile siku ya kwanza yanapotinga manii kwenye mfuko wa uzazi, yakachanganyika mbegu ya kiume na ya kike, yanakuwa na sura ile ile ya manii tu, isipokuwa huwa yanaongezeka kwa ule utaratibu wa cell division. Yanaongezeka yale manii, yanakuwa mengi, zinagawika zile cells, 2 zinakuwa 4, 4 zinakuwa 8, 8 zinakuwa 16, 16 32, mpaka siku 40 manii yale sasa yanabadilishwa, yanakuja stage nyingine, inakuwa ni damu. Manii huwa rangi yake kama mnavyoiona, milky au yellowish milky, yanakuwa hivyo. Baada ya siku 40 mkusanyiko ule unabadilika totally, unakuwa ni damu, tonge la damu. Damu haina mfupa, haina nywele, haina kichwa, haina mguu, damu ndo anaandaliwa mtu hapo. Ndo maana faqadarna, tulikadiria step by step, stage by stage, mpaka ukakamilika wewe. Damu ile inakuwa kwa muda wa siku 40 iko damu, lakini ndo inaongezeka bado, inaongezeka ukubwa wake kwa mtindo ule ule wa cell division. Baada ya siku 40 damu inabadilika, inakuwa ni kijipande cha nyama. Damu inakuwa nyama, haina mfupa. Nyama ile inaendelea kukua, inaendelea kukua. Baada ya siku 40 nyama ile inageuka kuwa ni mfupa, yote inageuka kuwa ni kifupa, kifupa kitupu. Sasa baada ya hapo kifupa kile kinaota nyama juu yake, kinafunikwa, kinakuwa kiko katikati. Kisha baada ya hapo ndo panapoanzwa kumshepu binadamu. Tangu siku ya kwanza yalipoingia manii, Allah anajua huyu mwanamme, huyu mwanamke. Lakini akishapita stage hizo, Ndo wanakuwa shaped kwa kuwekwa kichwa, shingo, mabega, mikono, miguu, uti wa mgongo, vidole, masikio, pua, macho, mishipa na mambo mengine. Ndani kunakuwa mfupa unavaliwa na nyama juu yake, halafu Allah ndo anaanza kushape, anaumbwa kiumbe kamili. Sasa kama hujijui ulikotokea ndo huko, unapinga nini asiloliweza aliyekuvumbua kutoka huko, baada ya kufa asiweze kukupata? Kipi kinachokupa wewe upinge? Ndo maana yake. Wailu yaumaidhin lilmukadhibin, ole wao siku hiyo wanaokadhibisha. Umetolewa from nowhere mpaka ukajijua wewe ni nani na unafanya nini, halafu aliyekutoa huko unambishia, unaambia hawezi, haya anajidai tu, hawezi kunirudisha mimi baada ya kufa. Kwani huko mwanzo si ulikuwa umekufa? Sasa wana maiti tu, hupo, hujulikani. Aliweza vipi kukuvumbua mpaka ukawepo? Halafu kwa kigezo gani umpinge, umkatalie, baada ya kufa hawezi kukufufua tena? Ndo mafunzo yanayopatikana kwenye hizi aya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nuhlikil awwalin, kwani si niliwaangamiza wa mwanzo? Hamjapata taarifa hizi? Hata hamjasikia? Kama mmesikia ndo mnapinga pia kwamba kuna watu kama nyinyi walikuja katika ardhi hii hii wakaambiwa haya haya mnayoambiwa, wakafanya ukaidi. Hatimaye Allah aliamua kuwaadhibu. Nyinyi taarifa hizi hamjazipata? Naam. Alam nuhlikil awwalin, maana yake alam nuhliki sabiqina bitakdhibihim lirusuli, nyinyi mliopo leo nimekutumieni mtume wangu, mnampinga, mnamkadhibisha. Hamjasomewa kwamba wenzenu waliopita nyuma walifanyiwa hivi hivi, walipelekewa mtume na wakampinga, kisha Allah akawaangamiza? Ndio hicho anachozungumza, alam nuhliki sabiqin, waliotangulia kuja katika ardhi hii kabla yenu, si mmesomewa kwamba niliwaangamiza? Na ni wengi tu. Watu wa Nuhi waliangamizwa kwa kuzamishwa maji. Watu wa Adi waliangamizwa kwa upepo uliovuma wiki nzima non-stop. Watu wa Thamudi waliangamizwa kwa ukelele. Watu wa Lut na wao waliangamizwa kwa ukelele na mvua ya mawe iliyotoka juu. Na wengi tu mnasimuliwa waliangamizwa, waliangamizwa, waliangamizwa. Na watu wa Firauni waliangamizwa kwa maji vile vile, wamezama. Wote hao mchukue kama kielelezo, mupate kujifunza kitu. Alam nuhliki sabiqina bitakdhibihim lirrusuli, kwani waliotangulia binadamu kabla yenu si mmesomewa kwamba niliwaangamiza kwa sababu ya kupingana na mitume wangu? Waliwakadhibisha mitume. Kaqaumi Nuhin wa Adin wa Thamud, mifano ndo hiyo, watu waliopelekewa mtume Nuh, watu waliotumiwa mtume Adi, watu waliopelekewa mtume Saleh. Hawa walikufuru kufuru mbaya na wakaangamizwa katika ardhi hii hii. Waliadhibiwa kabla ya siku ya Kiyama bado. Ndo mseme amekwisha, au mseme wale ndo wamepotea, Mungu hawapati tena. Nyinyi hapo hamjifunzi chochote. Thumma nutbi'uhumul akhirin, halafu nikafuatisha zoezi hilo kwa waliokuja baadaye wengine. To kama hivyo wameanza watu wa Nuh. Baada ya kuangamizwa wabaya wale, wakabaki watu na discipline yao, wakashika dini, Lakini kwenye kizazi cha watu wa kheri na watu wa shari huzaliwa humo humo. Makafiri pia wanazaliwa. Kwenye migongo ya watu wema mnatoka watu wabaya. Kufru ikaja ikarudi tena baada ya muda, wakapelekewa mtume, wakafanya kosa lile lile la kumpinga mtume, wakaadhibiwa. Ndo kama hivi tunavyoambiwa, kama watu wa Nuhu, watu wa Adi, watu wa Thamud, ni watu wameishi katika zama mbalimbali kwenye ardhi hii hii. Thumma nutbi'uhumul akhirin, alafu zoezi hili nililiendeleza, lilifuata kwa waliokufuru wengine mpaka hizi zama za karibu tu kabla ya mtume wetu Muhammad. Allah alishafanya destruction hapo Mashariki ya Kati. Thumma alhaqna bihim almutaakhirin, halafu adhabu niliyowapa wa mwanzo niliwafikishia wengine walokuja kufanya kosa lile lile baadaye. Mimman kanu mithlahum, katika watu waliofanya kosa kama walilolifanya wale wa zamani. Yani ukisikia huyu kalaaniwa, unapewa na sababu za kulaaniwa kwake, halafu wewe zile sababu na wewe unazi-implement kwenye maisha yako. Kwa nini na wewe usilaaniwe? Kwa sababu lile lile unalolifanya ushatahadharishwa. Wenzako walifanya jambo hili, walibembelezwa we, walinasihiwa we, hawakukoma mpaka wakapewa adabu. Na wewe unaishi na kosa lile lile, hukomi, unasubiri na wewe adabu, ndo maana yake. Sasa hichi kitu nyinyi wa sasa hamjifunzi chochote, hata roho zenu hazishtuki. Walikosea wa mwanzo nikawaadhibu, wakaja wakarudia makosa kama yale baadaye nikawaadhibu, na nyinyi mnarudia yale yale, halafu nyie niwaachie, nyie mpongezwe, nyie kama nani? Alhaqna bihim, niliwaunganisha na hao wa mwanzo kwa adhabu. Bilmutaakhirin, waliokuja baadaye. Mimman kanu mithlahum, katika wale waliokuwa ni kama wale wa mwanzo. Fi takdhibi wal isyani, katika kukadhibisha kwao na kufanya maasi. Makosa yale yale walioyafanya wa zamani, walipoyarudia wengine waliokuja baadaye, nikawaadhibu kama nilivyowaadhibu wa mwanzo. Hata kama adhabu itatofautiana, lakini kuadhibiwa ni kuadhibiwa tu. Ka qaumi Lutin, waliokuja baada ya hao waliotajwa mwanzo ni kama qaumu Lut wa Shuaibin, na watu wa Shuaib, wa qaumi Musa, na watu wa Musa waliogeuzwa kima na nguruwe, wa Firauna wa atbaihi, na Firauni na wafuasi wake. Mnasomewa kilichowakuta watu hawa na sababu ya kuadhibiwa mnaambiwa. Waman ala shakilatihim, Allah anawapa adabu hizi watu wa zama zozote wanaokwenda mwendo kama waliokwenda wale wa mwanzo. Anatoa adabu kabla siku ya Kiyama, anawaadhibu watu hapa duniani. Sasa na nyinyi mnarudia makosa yale yale, na nyinyi eleweni hivi, kadhalika nafalu bil mujrimin, kama nilivyowafanyia hao wa mwanzo na waliokuja kurudia baadaye na baadaye, na wanaokosea sasa makosa yale yale nitawafanyia kama nilivyowafanyia hao wa zamani. Kadhalika, kama hivyo nilivyowafanya hao, nafalu, nitafanya bilmujrimin, kuwafanyia watakaokosea sasa. Mithla dhalika alihlaki, kuangamizwa kama walivyoangamizwa waliotangulia. Alfadhi, wameangamizwa kwa maangamizo mabaya. Nafalu bihaulai almujrimin, nitawafanyia na hawa wakoseaji wa sasa vivyo hivyo. Yani kufaru Maka, makafiri wa Maka wanaomfanyia vitimbi mtume wao, vitimbi ambavyo kama walivyofanya waliopita kabla yao. Wataangamizwa na wao. Litakdhibihim lisayyidil mursalin, kwa sababu na wao wanamkadhibisha bwana wa mitume, au mitume wote aliyowatuma Allah, huyu ndo bosi wao, kaja kufunga kazi. Kazi yake ni compilation ya kazi na majukumu waliopewa wote waliomtangulia. Alafu nyinyi mnafanya kosa kama walilofanya waliopita, adhabu yenu itakuwa kama waliofanyiwa hao wa nyuma. Kwa hiyo na hawa nao Wamekufa vifo vibaya vibaya, ingawaje hawakuangamizwa kwa maangamizi ya jumla jamala, lakini na wao walipata adhabu ya duniani kabla ya siku ya Kiyama. Wailu yaumaidhin lilmukadhibin, akafungia aya hizo Allah kwa kusema adhabu kali siku ya Kiyama. Hata mkisikia watu wameangamizwa duniani ni adabu, lakini sio adhabu. Adhabu itawakuta siku ya Kiyama, hiyo inakuwa ni punishment, adabu. Lakini adhabu kali watakuja kukutana nayo siku ya Kiyama. Wailu yaumaidhin lilmukadhibin, adhabu kali itatolewa siku hiyo kwa wanaokadhibisha, yani halakun wa damarun, kuangamia na kuteketea. Likulli mukadhibin bitauhidi wan nubuwa, kumethibiti kwa kila anayepinga upweke wa Allah na utume wa mitume wake anaowatuma, atawafanyia kama alivyowafanyia waliotangulia zamani. Walba'thi walhisabi, atawaadhibu vivyo hivyo wale watu wanaopinga kufufuliwa na wanaopinga kuhesabiwa. Wanasema hakuna kufufuliwa, hakuna hisabu. Atawaadhibu kwa sababu kosa hili walishafanya watu wakaadhibiwa. Hawa wasiadhibiwe wao nani? Wataadhibiwa vile vile. Aya ifuatayo anasema Allah, alam nakhluqukum min ma'in mahinin, kwani nyinyi mmeumbwa kwa nini? Kwa dhahabu, kwamba ikishateketea haipatikani tena. Hata hiyo dhahabu Allah anairejesha tena akitaka, haifi. Mmeumbwa kwa material gani ya ghali mno, hata mseme haimkiniki kurejeshwa. Alam nakhluqukum, kwani si nimekuumbeni nyinyi binadamu, min ma'in mahinin, kwa maji matwevu. Tadhkirun lilmukadhibina wa ta'jibun min ghaflatihim. Aya hii ina ukumbushaji, wanakumbushwa wale wanaopinga pinga. Anasema mimi nikishaoza nitapatikanwa vipi? Aidha mitna wa kunna turaban wa idhama a inna lamabuthun, hivyo sisi tukishakufa tukaoza katika ardhi ukabakia mchanga labda na mifupa, ndo tutarejeshwa tena tufufuliwe tuwe kama tulivyokuwa? Inawezekana wapi? Kwa akili yake yeye anaona haiwezekani, lakini anayezungumza atafanya hivyo, uwezo wake haufanani na akili yako. Usimuanda estimate kiasi hicho ukasema mimi nikeshaoza atanipataje? Usifanye hivyo. Kwani hapo mwanzo alikupataje? Ndo anauliza hilo swala, kwani si nimekuumba wewe kwa maji tu? Maji hayakuwa na mfupa, hayakuwa na nywele, hayakuwa na chochote, mpaka ukakamilika wewe kutokana na hayo maji, hayakuongezwa kitu, maji hayo hayo. Sasa aliyekuvumbua kutoka kwenye maji tu akakufanya mtu sawasawa, ukadunda katika ardhi hii, ukafanya mambo yako mazuri na mabaya, kakuzima, kakuhifadhi pahala ulipotokea kwenye udongo, ndo kukurejesha tena ashindwe? Lakini umetumia akili yako vizuri. Kwa hiyo lugha hii iliyotumika, alam nakhluqukum min ma'in mahinin, kwani nyinyi binadamu si nimekuumbeni kutokana na maji dhaifu? Tadhkiru lilmukadhibina, ni ukumbusho, wanakumbushwa hao wanaokadhibisha, waangalie asili yao, mwanzo walipatikanwa vipi. Wataajibu min ghaflatihim, halafu lugha hii iliyotumika kwa mwenye akili anastaajabu, lazima astaajabu kutokana na hawa jamaa wameghafilika kweli kweli, hawaujui uwezo wa muumba wao, kumbe wanamkadiria asivyostahiki kukadiriwa. Kwa hiyo hawa watu wameghafilika, mwenye akili lazima atawashangaa jinsi walivyoghafilika. Wataajibin min ghaflatihim wa dhuhulihim an absati lumuri lmushahada, mwenye akili atashangaa, atastaajabu jinsi watu hawa walivyoghafilika, halafu wanavyoyatazama mambo ambayo ushahidi wake uko wazi, wao wanayaona Hayawezekani. Kwa mwenye akili ushahidi wa kwamba hili jambo linawezekanwa, ushahidi uko wazi wazi. Wao hata hivi vielelezo vya ushahidi hawavioni. Kwa hiyo lazima uwashangae. Wahia, na vielelezo vya ushahidi wa uwezekano wa kufufuliwa mtu, anna man khalaqahum minan nutfati, yule aliyewaumba kutokana na tone ndogo ya manii, manii ambayo hayana chochote ndani yake, hayana mfupa, hayana mshipa, hayana chochote. Yule aliyewaumba wao kutokana na tone la manii alhaqira, tena tone lenyewe lilikuwa dhaifu. Alhaqira ni twevu, aldhaifa, tena dhaifu. Yule aliyelifanya tone lile likatoa kiumbe mwerevu, mwenye akili, mheshimiwa, tajiri, msomi, kana qadiran ala i'adati khalqihim lilba'thi walhisabi, anao uwezo wa kuwarejesha tena wale aliowaumba mwanzo, akawakusanya pamoja, akawahesabia walichokifanya zamani na akawalipa. Walmaana, na maana ya maneno haya, alam nakhluqukum min ma'in mahin, Allah anakusudia kutuambia hivi, alam nakhluqukum ya ma'shara al-kuffari, kwani nyie makafiri si nimekuumbeni, min ma'in dhaifin, kutokana na maji dhaifu, haqirun, matwevu, hayana thamani yoyote. Huwa maniyu rajuli, ni manii ya mwanamme, mbegu dume ikahifadhiwa kwenye yai la mwanamke, pakaanza utaratibu wa kumtayarisha kiumbe mpya kizani, ndani ya tumbo la mwanamke, tumbo la mamake. Hata awe jenerali wa jeshi mbabe kama nini, kaandaliwa huko kwenye sababu dhaifu tumboni kwa mama yake, akazaliwa mchanga, hajui chochote. Yeye huja kujishtukia pale kwenye ujenerali wake na ubabe wake tu, na tajiri hujishtukia kuanzia pale alipokuwa na uwezo wake na pesa zake tu, huku nyuma hakumbuki tena, anasema tu maneno yanayotoka kinywani mwake. Allah ndo anamkumbusha, si nimekuumbeni nyinyi mnaopinga pinga kutokana na sababu dhaifu, manii tu ndo chanzo cha kuumbwa kwenu. Wa fil hadithi alqudsi, na imesomwa katika hadithi alqudsi, yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah mwenye nguvu na utukufu anasema, Ibnu Adam, ewe mtoto wa Adam, anna tujizuni waqad khalaqtuka min mithli hadhihi, kitakachonishinda mimi kukupata wewe tena kipi, wakati nimekuumba kutokana na mfano huu, kitu kiduchu dhaifu nilikiandaa iwe ndo sababu ya kupatikana kwako, halafu ulipokusha kukamilika umekuja hapa tena dhaifu, huna maarifa yoyote, humiliki nguo, kiatu, wala huna maarifa ya kukidhi haja, wewe usaidiwe. Sasa ushakuwa mkubwa, ushafanya mambo tofauti tofauti, upinge useme upatikani tena, we vipi? Wewe kwani si nimekuumba kutokana na sababu kama hii dhaifu, kitakachonishinda kukurejesha tena ni kipi? Kwa vipi unikadirie kwamba nitashindwa kukurejesha? Ila alhadithi, hadithi ni ndefu, lakini kanukuu kipande hicho tu Sheikh. Alam nakhluqukum min ma'in mahinin, kwani nyinyi si nimekuumbeni kutokana na maji matwevu? Faja'alnahu, nikayajalia maji hayo, fi qararin makin, kwenye kitulizo makini, mahala palipoandaliwa maalum kuhimili kutayarishwa kiumbe mpya kama weye tumboni kwa mama yako. Yani faja'alna hadha alma'i almahini, tukayajalia maji yale dhaifu, fi makanin harizin, kwenye mahala palipoandaliwa kwa kazi maalumu. Wa huwa rahimul mar'a, mahala hapo ni kwenye mfuko wa uzazi wa mwanamke.
Hata kama wewe sasa hivi mbabe, umetokea huko shekhe, umetokea huko. Tuliweka mbegu hiyo mahala hapo maalumu kwenye mfuko wa uzazi, ila qadari maalum, kwa muda maalumu. Tumekadiria muda huu utatosha kumkamilisha kiumbe huyu, yani ila miqdari min zamani muhaddadin muayyanin. Tulifanya kazi ya kukuumba weye tumboni kwa mama yako kwa muda unaojulikana maalumu, miezi 9. Maalumu na inda Allahi taala, ni muda maalumu unajulikana mbele ya Allah mtukufu. Wa huwa waqtul wilada, muda maalum ni kuanzia ilipoingia mbegu mpaka siku utakayozaliwa, ukatoka kwenye mfuko wa uzazi ukaja katika ardhi hii. Ulikaa kwa muda maalum. Umri wako wa kukaa tumboni ni muda maalum. Ukikamilika unatoka tumboni unakuja katika ardhi hii, na unakuja dhaifu vile vile, kichanga. Faqadarna, tulipoiweka hii mbegu kwenye hapo mahala maalum, pale ndo tukakadiria, tukapita stage baada ya stage kukamilisha umbile la kiumbe huyu mpya. Fa ni'mal qadirun, sisi ni wakadiriaji wazuri tulioje. Yani unatafuta kuku nyumbani wa kienyeji, anakuwa mmoja tu, anakuwa mara katetea, kataga mayai, unamwekea mayai anatoka na vifaranga. Unapata kuku wengine 7, 10, 5, 3, nategemea uwezo wa ulezi wa huyo kuku. Mwingine ukimwekea mayai 10 anayangua yote 10 na anawalea mpaka akitaka Mungu wanakuwa. Sasa binadamu mayai yake halalii kama anavyolalia ndege. Mayai yake yamewekewa hapo mahala maalum, ikiingia mbegu ya kiume, zoezi la kuumbwa kiumbe linafanyika tumboni, anazaliwa mtoto. Lakini ikiingia mbegu ya kiume kwa ndege, linatengenezwa yai, analitaga yai, alafu mtoto anatengenezwa kwenye yai, anatoka. Ni uwezo wa Allah. Kuna viumbe ambao wanazaa, kuna wengine wanataga. Hata nyoka wanataga, mamba wanataga mayai. Lakini kakadiria mkadiriaji kwa muda maalum atakuwa kishakamilika kiumbe mpya. Faqadarna ala khalqihi minan nutfati, tukakadiria hatua za kuumbwa kwake kuanzia lile tone la manii mpaka akakamilika akawa mtu kamili. Fa ni'mal qadiruna nahnu, kwa hivyo sisi ni wakadiriaji wazuri sana. Sisi yani yeye Allah ni wakadiriaji wazuri sana, tunajua kupanga mambo yetu na yanakwenda perfectly. Haithu khalaqnahu, jinsi tulivyomuumba mwanadamu, fi ahsani suwari, tumemuumba kwenye sura nzuri. Anapendeza binadamu ukimfananisha na viumbe wengine. Yani majini wamefichwa, lakini kama atafanya ukorofi ajitokeze kwa umbo lake la kijini hapa, tutapata homa wengi na wengine tutakufa kwa kumuona tu. Lakini binadamu mzuri, kaumbwa vizuri. Wa ajmalil ashkali, halafu wanadamu wamepewa shape, umbo zuri, physical appearance yake nzuri. Ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wailun yaumaidhin lilmukadhibin. Hizi zote ni shawahidi za uwezo wa Allah, vitu vinavyotupa sisi yakini ya kwamba kweli haya Allah anayoahidi anayaweza, lakini watu wanapinga. Sasa hao wanaopinga ndio wametangaziwa moto. Ole wao siku ikifika, wale waliokuwa wanapinga ukweli huu wanapewa taarifa za kweli, wanajitia hamnazo. Ole wao siku hiyo ikifika. Yani yaliyojiri duniani sio adhabu, hiyo ni punishment ndogo tu, lakini adhabu itatolewa siku hiyo ya marejeo, ndio inatajwa yaumaidhin, wailu yaumaidhin. Adhabu halisi itatolewa siku hiyo lilmukadhibin, kwa wale ambao wanakadhibisha. Halakun wa damarun, kuhiliki na kuteketea. Lilmukadhibina, kumethibiti kwa wale wakadhibishaji.
Biqudratina, wanaokadhibisha uwezo wetu. Si tunasema tutafanya, wao wanatukatalia, wanasema huwezi. Sasa subiri yawe, alafu waone kama haiwezekani. Qala Sawi, amesema mwanachuoni Sawi kwenye aya hii, hadhihi alayatu, aya hii tadhkiru min Allahi taala lilkufari, huu ni ukumbusho kutoka kwa Allah mtukufu, anawakumbusha makafiri wakanushaji. Biadhimi inamihi alaihim, Allah anawakumbusha makafiri neema zake kubwa alizowaneemesha nazo. Yani wameneemeshwa, halafu hata hizo neema zenyewe wanazikufuru. Halafu pia Allah anawakumbusha biqudratihi, uwezo wake, ala ibtidai khalqihim, jinsi alivyolianza umbo lao, kule alikoanza kuwaumba, kuwatayarisha. Allah anawafahamisha wanadamu wenyewe kama hawajui, anawaambia nilikuanzisheni hivi umbo lenu, mkapita stage hii, alafu hii, alafu hii, mpaka mkawa hivyo mlivyo. Mnachokipinga mkasema sikiwezi, kipi? Kwa hiyo anawakumbusha Allah. Walqadiru ala libtidai, yule aliyeweza kuanza jambo lililokuwa halipo, qadirun ala liadati, anao uwezo wa kulirejesha baada ya kuwepo. Lilikuwepo likaondoshwa kwenye hali hii, halafu kulirejesha kwenye hali ya mwanzo ni rahisi. Kama ni ugumu ilikuwa pale mwanzo hakipo hichi kitu, kikafanywa kikawepo, ile ndo kazi ngumu. Fafiha raddun ala almunkirina lilba'thi, kwenye aya hii ni jawabu inayotosheleza, wanajibiwa wale wanaokanusha, wanaosema uwezekano wa kufufuliwa aliyekufa haupo, ndo wanajibiwa upo, hilo jambo jepesi tu na litafanyika. Thumma dhakarahum bini'mati ijadihim, halafu Allah anawakumbusha wanadamu neema ya kule kuwafanya wakawepo hapa duniani, neema ya kuwavumbua kutoka kusikojulikana. Ijadihim ala al-ardi, Allah amewafanya kuwavumbua akawaleta juu ya ardhi hii, halal haya, wakiwa wahai. Walipotoka matumboni kwa mama zao wanalia wahai. Kwenye Suratul Baqara Allah amesema, kauliza, kaifa takfuruna billahi, inakuja kujaje mpaka nyinyi binadamu mnamkufuru Allah? Wa kuntum amwata, hali ya kuwa mlikuwa wafu, bimaana you are out of existence, hamkuwepo hapa. Aliyekufanyeni mkaweko hapa ndo huyo mnayembishia. Sasa yeye mwenyewe anashangaa, kaifa takfuruna billahi, nyinyi watu inakuwa kuwaje mpaka mnamkufuru Allah? Wa kuntum amwata, hali ya kuwa nyinyi mlikuwa wafu, mpo katika mazingira ya kuwa kama mmekufa, hamjulikani kabisa. Fa ahyakum, Allah ndiye aliyekuvumbueni kusikojulikana akakuleteni katika uhai, ndo mpo sasa hivi muhai. Mnambishia vipi aliyekuvumbueni akakuleteni kwenye uhai? Thumma yumitukum, katika aliyoyapanga kwenu baada ya uhai huu atakufisheni. Na sote tunashuhudia hilo, kila siku tunaenda mazikoni, fulani katutoka, inna lillahi, tunaenda mazikoni. Kaja kaishi, muda ukimaliza anaondoka kwa kifo. Kifo sio mwisho. Thumma yuhyikum, halafu aliyekuleteni baadaye atakuhuisheni tena, atakuleteni kwenye uhai. Kwa hiyo mnakuwa katika ufu mara mbili na mnakuwa katika uhai mara mbili. Siku ya Kiyama ndo watakwenda kukiri hata hao makafiri wenyewe. Qalu, watasema rabbana amatana thnataini wa ahyaitana thnataini, Mola wetu umetufanya katika hali ya ufu mara mbili na umetufanya katika hali ya uhai mara mbili. Faatarafna bidhunubina, tunakiri makosa yetu ya Allah. Siku ya Kiyama ndo watasema maneno haya makafiri. Aya hiyo iko kwenye Suratu Ghafir. Rabbana, ewe Mola wetu, amatana thnataini, umetuweka katika hali ya ufu mara mbili, Wa ahyaitana thnataini, ukatuweka katika hali ya uhai mara mbili. Tushakufa mara mbili na tukawa hai mara mbili. Faatarafna bidhunubina, leo tunakiri makosa yetu, tumekosea. Fahal ila maradin, fahal ila khurujin min sabil, iko njia ya kutoka katika matatizo tulionayo? Utatusamehe? Uliambiwa ustaghfiru hapa duniani umeshindwa, unaenda kuomba msamaha huko, si mahala pake. Kwa hiyo kufa mara mbili na kuwa hai mara mbili ndo kulikozungumzwa kwenye hiyo aya ya Suratul Baqara. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum, mlikuwa wafu akakuhuisheni. Huko ndo kufa kwa kwanza na kuhuishwa kwa kwanza. Kakuhuisheni kwamba ndo mpo duniani sasa hivi mko hai. Summa yumitukum, kesha baada ya maisha haya atakufisheni tena, huko ndo kufa mara ya pili. Summa yuhyikum, baada ya kufa huko atakuhuisheni tena, kuhuika mara ya pili. Baada ya hapo hakuna kufa tena. Ndo hizo tu, kufa mara mbili na kuwa hai mara mbili. Sasa inashangaza kiumbe kubishana na muumba wake. Akaambiwa maneno akamkatalia, akasema hili huwezi. Mnafananaje uwezo wenu wewe na yeye? Kwa hiyo Allah hapa dhakarahum bi ni'mati ijadihim ala al-ardi, anawakumbusha waja wake binadamu ile neema yake ya kuwafanya leo wapo hapa ardhini, hala alhaya, wakiwa wako hai, wanaambiwa wakasikia, wanaonyeshwa vitu katika athari za maumbile, macho yao yanaona vilivyoumbwa. Wa muwaratuhum fi batiniha, halafu Allah anawakumbusha baada ya uhai huu ambao mnashuhudia vilivyoumbwa, Allah atakufisheni na akuhifadhini kwenye tumbo la ardhi. Leo mko juu ya mgongo wa ardhi, mnapinga, mnafanya mnavyotaka, lakini halafu atakufukieni kwenye tumbo la ardhi. Baada almauti, baada ya mauti, mlikuwa hampo, kakuleteni hapa, lakini mtakufa. Baada ya kufa ndo atakurejesheni kwenye ardhi. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, alam naj'alil arda kifata, kwani hii ardhi sikuifanya ni chombo chenye matumizi kamili? Alam naj'alil arda kifata, sikuijalia ardhi kuwa ni chombo. Ahyaan wa amwata, chombo cha walio hai na waliokufa. Yani ardhi inawahudumia wote, inakuhudumieni mnapokuwa muhai, na ardhi hii hii itakuhudumieni mkesha kufa. Kasema katika suratu Taha Allah, minha khalaqnakum, nyinyi nimekuumbeni kutokana na huu udongo. Babako naye alikuwa mtoto mdogo kazaliwa na wazazi wake, na mamako pia alikuwa mtoto mdogo kazaliwa na wazazi wake. Walipozaliwa babako na mamako, hakuna aliyetegemea kuwa na wao watafikia umri wa watu wazima wazae, lakini wamefikia umri wakaoana, likafanyika lile lile lililofanyika, akapatikana yeye baba yako na mama yako. Sasa mtoto anapozaliwa hana hata hizo mbegu za uzazi, hata matamanio ya kujua mie mume mie mke hanayo, akiwa mtoto mdogo mchanga. Sijui tena hizi zama za mwisho za .com, maana ndo watu simu zinawafundisha kila kitu. Lakini wakishakuwa watu wazima, Allah anatengeneza mfumo wa uzazi kwa mwanamme na kwa mwanamke. Mali ghafi inayohitajika kwenye huu mfumo ni vitu tunavyokula hivi hivi. Umechukua nanasi, karanga umetafuna, muhogo, nyama, nini. Katika jumla ya vitu vinavyopatikana kwenye vyakula na vinywaji, nyingine vinatengenezwa mbegu. Kwa hiyo mbegu za uzazi zinatokana na vyakula anavyokula mtu, ambavyo vinatokana na udongo vyote. Kwa hiyo ndo Allah akasema minha khalaqnakum, nyote nimekuumbeni kutokana na huu udongo, mnatoka kwenye udongo. Wa fiha nuidukum, mkeshakufa umri wenu wa kukaa hapa ukesha, mnakufa na kurejesheni humo humo kwenye udongo. Tumesoma katika sura Abasa, sura gani ile?
Infitar. Thumma amatahu fa akbarahu, kisha Allah anamfisha binadamu, anamhifadhi kaburini. Haji yeye mazikoni, lakini katoa agizo hilo, mrejeshane humo. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndo katoa huo utaratibu. Akishakufa mmoja wenu mrejesheni kwenye asili yake, kwenye udongo. Ndo mahala pazuri zaidi pa kumuhifadhi mwanadamu, kwenye udongo. Minha khalaqnakum, nimekuumbeni kutokana na huo udongo au hiyo ardhi. Wa fiha nuidukum, mkeshakufa ninakurudisheni humo. Wa minha, na kutokana na huo udongo, nukhrijukum taratan ukhra, ndo nitakuja kukutoeni tena hiyo mara nyingine nitakapotaka kukutoeni. Nimekutoeni humo mkaja hapa juu yake, mkishamaliza muda na kurejesheni humo. Hiyo mara nyingine nikitaka kukutoeni na kutoeni humo, ardhi ndo itakuzaeni tena mara ya pili. Alam naj'alil arda kifata, sijaijalia hii ardhi kuwa ni chombo, ahyaan wa amwata, kinachowasavu mkiwa hai na kinawasavu mkiwa mmekufa. Yani alam naj'al hadhihi al-ardu allati ta'ishuna 'alayha kal ummi lakum, kwani hii ardhi ambayo nyinyi mnaishi juu yake, si nimeifanya ni kama mama kwenu, kwamba imekuzaeni hii ardhi. Mara ya mwanzo hizo sperms, ovums na nini zimetengenezwa kutokana na material za udongo. Kwa hiyo mmezalikana kutokana na udongo. Nimeijalia hii ardhi allati taishuna alaiha, ambayo nyinyi mnaishi juu yake, kal ummi lakum, hii ardhi ni kama mama kwenu, hii ardhi ni mama yenu. Hata Mtume ametuambia ittaqullaha fi ummakumul arda, mcheni Allah kuhusiana na huyu mama yenu ardhi. Ardhi ndo mama yenu, kwa sababu hiyo siku ya Kiyama hatutozaliwa na mama zetu tena. Siku ya Kiyama tutazaliwa na hii ardhi. Ardhi itaambiwa nipe amana yangu, tunatoka sote. Kwa hiyo ardhi ni kama mama kwenu. Tajma'ul ahya ala dhahriha, mama huyu kama ana watoto pacha, anawakusanya walio hai wanaishi juu ya mgongo wake. Wal amwatu fi batniha, maiti waliokufa anawahifadhi katika tumbo lake. Kwenye tumbo la ardhi wamo waliokufa, juu ya mgongo wake wako walio hai. Wakimaliza muda walio hai wanaingia tumboni kwake. Ardhi inahudumia tu wote, inawajua waliohifadhiwa huko ndani yake na inawajua walio hai huku wanaokuja kila siku. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, alkiftu, kuna neno kifata, alam naj'alil arda kifata. Sasa mufassirina wanasema hilo neno alkiftu manake aljamu wa dhammu, ni kukusanya na kugubika pamoja, kufutika pamoja, ndio inakuwa alkiftu. Kwa hiyo ardhi imetukusanya, inatuhifadhi sote kwa pamoja. Tukiwa tu hai inatuhifadhi, tukishakufa inatuhifadhi. Fal ardu tajma'u wa tadummu ilaiha jamia albashari, ardhi inakusanya na inawahifadhi pamoja wanadamu wote walio hai na waliokufa. Fahiya kal ummi lahum, kwa hiyo ardhi inakuwa ni kama mama kwao. Mama inawezekana ana mtoto mchanga, ana miaka miwili au miwili kasoro, lakini ndani ya tumbo keshajikwaa na mimba nyingine. Kwa hiyo mwingine yumo tumboni, mwingine kamweka mgongoni, kambeba na anafanya kazi zake za kuosha vyombo au kondeni analima. Ardhi inahudumia walio hai na waliokufa. Alahyau yaskununa fawqa dhahriha, wanadamu walio hai wanakaa juu ya mgongo wa ardhi, wako nje ya ardhi. Fil manazili waduari, wanakaa kwenye majumba yao na miji yao. Wal amwatu, na waliokufa, yaskununa fi batniha fil quburi, wanaishi kwenye tumbo la ardhi, makaburini mwao. Walio hai wanadunda hapa juu yake, mara kakwea pipa yuko Ulaya, mara kenda wapi. Unaona?
Lakini akishakufa anahifadhiwa popote katika tumbo la ardhi, inakuwa ndo kaburi lake. Na hata kama mtu kama hakuzikwa kaburini, hapo atakapomalizia maisha yake ndo kaburi lake hivyo hivyo. Wengine wanakufa kwenye milipuko huko ya vita vibaya vya kisasa, haupatikani hata mwili kuzikwa. Wengine wanakufa katika mapori huko, wanazembea, wanakamatwa na wanyama wakali, wanaliwa, hata maiti haipatikani. Wengine wanakufa baharini, mwili unakuwa hauonekani, ndo kaburi lake hilo. Kwa Allah hajapotea, atakuja kutoka kwenye ardhi siku akihitajika. Minha khalaqnakum, kutokana na ardhi nimekuumbeni. Wa fiha nu'idukum, na humo kwenye ardhi nitakurejesheni mkeshakufa. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kutokana na ardhi ndipo nitakapokuja kukutoeni mara nyingine nitakapowahitaji. Qala Sha'bi, mwanachuoni Sha'bi amesema, batnuha, tumbo lake ardhi, liamwatikum, ni kwa ajili ya waliokufa kati yenu. Batnuha, tumbo lake ardhi, liamwatikum, ni kwa ajili ya maiti wenu, yani washaokufa kati yenu. Wa dhahruha, na mgongo wake, liahyaikum, ni kwa ajili ya walio hai wenu. Mkiwa hai mtakuwa mnatembea juu yake, mkesha kufa mtahifadhiwa tumboni kwake. Waja'alna fiha rawasiya shamikhatin, na nikajalia katika hiyo ardhi milima mirefu, milima Kilimanjaro, mlima Meru, mlima Elgon, kuna Everest Mountain Wall, milima mikubwa mikubwa ya Asia huko. Alimradi ardhi imewekewa milima sehemu tofauti tofauti. Waja'alna fiha, na nimejalia katika hiyo ardhi rawasia, milima, shamikhatin, mirefu. Yani maana yake waja'alna fil ardi jibalan, nimejalia kwenye ardhi milima rasikhatin, mirefu, aliyatin, imepanda juu huko, murtafiatin, ina mita nyingi kwenda juu kutoka usawa wa bahari. Nimeiwekea ardhi yenu milima, lialla tattariba bikum, ili katika kuzunguka kwake isikuyumbisheni yumbisheni. Naiona kama imetulia. Sisi tumekaa hapa msikitini tumetulia, lakini tuko kwenye chombo kinachokimbia spidi kubwa. Ardhi katika kulizunguka jua inakimbia spidi kubwa, lakini sisi tunaiona imetulia. Na katika kukimbia kwake inabeba na vitu vyake, hata hewa iliyopo juu yake haitoki, imemiliki vitu vyake na inakimbia. Milima inafanya kazi nzuri ya kuifanya ardhi tuione imetulia. Wa asqainakum ma'an furata, na tunakunywisheni katika hii ardhi maji matamu. Ma'an furata ni haya maji tunaokunywa ya baridi. Yani kama Allah angejalia maji yote ya chumvi ingekuwaje? Angetupa na uwezo wa kuyazoea kuyanywa, lakini maji ya chumvi si sawa sawa na haya maji matamu ya baridi tunayokunywa. Kwa hiyo anasema nimekuwekeeni katika hiyo hiyo ardhi maji mazuri ya kunywa, maji baridi. Wengine wanaishi baharini, wanachimba visima kando ya bahari. Yakijaa maji baharini, visima vinafunikwa na maji ya chumvi. Yakitoka wanapata maji yao matamu kabisa, adhban furata, kwamba kaweka yale. Nadhani hata pale mkoani bandarini kuna kisima walichimba Wataliano pale pale bandarini, maji yakijaa kinafunikwa na maji ya chumvi, lakini yakitoka watu walikuwa wanachota maji mazuri. Naona wakati wa Kojifa akatengeneza utaratibu pale, kikawekewa pump ndo kina supply maji juu pale kote, kahifadhiwa vizuri. Kwa hiyo hata maji yakijaa watu hawasumbuki, wanapata tu maji yao matamu. Kwa hiyo water table iko chini ya bahari huko, kumewekwa maji mazuri matamu. Wasqainakum, nyinyi viumbe wangu ninakunywisheni maan furata, maji mazuri matamu ya baridi, yani hayana chumvi. Yani waasqainakum maan adhban hulwan baligha aladhuba, Nakunywesheni maji ya baridi yaliyofikia kiwango kizuri cha ladha, mnastarehe mkinywa, tofauti na ukinywa maji ya chumvi. Anzalnahu lakum minas sahabi, haya maji ninayateremsha kutoka juu mawinguni. Lakini tulipopita katika aya tulizopita za sura ya Amma, juzu ya Amma, tumeambiwa akhraja minha ma'aha wa mar'aha, Allah ametoa kutoka kwenye hii ardhi maji yake. Hayo yanayotoka kutoka juu yanatoka hapa hapa ardhini. Jua likipiga juu ya uso wa ardhi, basi linakausha umande wa asubuhi, maji ya mitoni, maji ya baharini. Process ya evaporation inafanyika. Mvuke ule unaotoka kwenda juu hauondoki na chumvi, unachanganyika na impurities nyingine tofauti tofauti. Allah anatengeneza mawingu, yakimwagika maji yanakuwa mazuri fresh. Kwa hiyo yanatoka hapa hapa ardhini. Ninakunyusheni kutoka kwenye hiyo ardhi maji matamu ya baridi. Wa akhrajnahu lakum min aluyuni wal anhar, ninayatoa hayo maji kutoka kwenye chemchem na mito. Napata maji. Wengine wanachukua maji yao mitoni, wengine kwenye maziwa, wengine wanachimba visima, wanapata maji mazuri. Litashrabu minhu antum wa dawabikum, nimeandaa hayo maji kama ni riski, mnakunywa nyinyi na wanyama wenu. Nyinyi binadamu mnakunywa na wanyama wenu wanakunywa. Alafu neema zote hizi bado mnanikufuru, bado hamunitambui. Watasqu minhu zar'akum wa ashjarakum, halafu maji hayo hayo ya baridi munamwagilia mimea yenu na miti yenu mikubwa. Wengine wanalima kwenye ardhi ya mawe, wanatumia gharama kubwa miti yao kuikuza kwa kuimwagilia mwagilia maji. Kwa hiyo miti inahitaji maji, wanyama wanahitaji maji, nyinyi binadamu mnahitaji maji. Kakuwekeeni Allah maji yanatoka kwenye hiyo hiyo ardhi. Zote neema hizi hamuoni kwamba mmefanyiwa favor? Zote nyinyi mnapinga tu. Sasa kama mnapinga na hizi pia mnatumia neema zangu, alafu hata kunishukuru mnashindwa. Wailu yaumaidhil lilmukadhibin, ole wao siku hiyo wakadhibishaji. Mnatumia neema zake alafu hamumtambui mneemeshaji. Wailu yaumaidhil lilmukadhibin, adhabu kali siku hiyo imethibiti kwa wale wanaokadhibisha. Kwa leo naona tuweke hapo, tutakuja kuondokea hapo kwenye darsa ijayo insha Allahu taala. Ila narudia tena mara moja, tumeishia kwenye aya nambari 28 hiyo kutoka kwenye aya 16. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nuhlikil awwalina, kwani si niliwaangamiza wa mwanzo? Walizembea wakafanya makosa kama haya, nikawaangamiza. Thumma nutbi'uhumul akhirin, alafu nikafuatisha kuwaangamiza waliofanya hivyo baadaye. Kadhalika nafalu bil mujrimin, basi hivyo hivyo nilivyowafanyia hao nitawafanyia wanaokosea makosa hayo hayo sasa. Wailu yaumaidhin lilmukadhibin, hiyo ni adhabu ndogo ya duniani, lakini adhabu kubwa iliyoje siku hiyo itatolewa kwa wale wanaokadhibisha. Alam nakhluqukum min ma'in mahinin, kwani nyinyi si nimekuumbeni kwa maji dhaifu tu, manii. Faj'alnahu fi qararin makinin, maji hayo nikayajalia kwenye hifadhi madhubuti, sehemu iliyoandaliwa ikaandalika kwenye mfuko wa uzazi wa mama. Ila qadari maalum, nilikuandaeni hapo kwa muda maalumu, miezi 9 ukakamilika, ikawa unastahiki uje duniani, ukazaliwa. Na hili pia hulioni, hujui kama ulitokea hapo.
Fakadarna fa ni'mal qadirun. Kuanzia siku ya kwanza mbegu ilipoingia hapo, hayo maji dhaifu yalipoingizwa hapo, tulikadiria kwa kulipitisha tone hilo stage mbalimbali. Na sisi ni wakadiriaji wazuri tulioje. Tulifanya stage by stage mpaka tukakamilisha umbo la binadamu kamili, ila kaja mtoto mchanga. Wailun yaumaidhin lilmukadhibin. Hizo ni neema za Allah. Sasa adhabu kali itatolewa kwa wasiojali hizo neema, wenye kukadhibisha neema za Allah. Alam naj'alil arda kifata, kwani sijaijalia ardhi kuwa ni chombo kilichohifadhi kila kitu, kinachotosheleza mahitaji ya viumbe. Ahyaan wa amwata, kinawahudumia wakiwa hai na kinawahudumia wakiwa wamekufa, chombo hicho. Waja'alna fiha, na nikajalia katika hiyo ardhi rawasi ya shamikhatin, milima mirefu. Wa asqainakum ma'an furata, na kwenye hiyo ardhi ninakunywesheni maji ya baridi mazuri. Wailun yaumaidhin lilmukadhibin, adhabu kali siku ya Kiyama kwa wale wanaokadhibisha neema za Allah. Kwa leo tunaweka hapo aya 28, tutakuja kuendelea kuanzia aya 29 mpaka tukamilishe aya zake 50 kwenye darsa ijayo inshallah. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.